Tarehe 15 Aprili mwaka 2023 tuliitwa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora kwa ajili ya kuja kusikiliza maamuzi ya mahakama hiyo ambayo yalitokana na usikilizwaji wa shauri la jinai namba 700, shauri la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 kati ya Hashim Ali na Pauline Philip Gekul. Sasa kama itakavyokumbukwa, leo mahakama ilikuja kwa ajili ya kutoa uamuzi wa mapingamizi pamoja na sababu za rufaa ambazo awali ziliwasilishwa na kusikilizwa mahakamani. Kwa hiyo mahakama imeridhika kwamba kati ya sababu tatu za mapingamizi yaliyoletwa na mjibu rufani ambaye ni Pauline Philip Gekul, sababu moja imetosha kuondoa rufaa hiyo mahakamani. Na sababu yenyewe ni kwamba mleta rufaa ambaye ni Hashim Ali alikosea kuleta rufaa kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara kwa sababu shauri namba 179 la jinai lililokuwa limesajiliwa katika mahakama ya wilaya ya Babati, kwa maoni ya Mheshimiwa Jaji, shauri hilo bado linaendelea licha ya kwamba liliondolewa kwa nolle prosequi chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kimsingi tumeupokea uamuzi wa mahakama, tunauheshimu sana, lakini hatujaridhika nao. Hatujaridhika nao kwa sababu jaji amepotoka kisheria, na ninaposema neno amepotoka kisheria, hilo neno tafsiri yake kisheria sio kosa. Tafsiri yake kwa Kiingereza ni erred. Jaji ameerr kwenye sheria kwa sababu ametafsiri vibaya kifungu hiko cha 91 kifungu kidogo cha kwanza. Uamuzi wa mahakama unaotolewa chini ya kifungu hicho unaweza ukakatiwa rufaa kwa sababu unahitimisha kesi mahakamani na sio uamuzi wa muda au interlocutory kwa Kiingereza wanavyosema. Sasa sisi kama tulivyosema tangu awali, tangu siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 kwamba safari ya kuitafuta haki ya kijana Hashim Ali ikibidi itafika mpaka mahakama ya rufani au mahakama ya haki za binadamu ya Afrika. Hilo ndio kusudio letu. Kwa hiyo tutakata rufaa leo kwa sababu Mheshimiwa Jaji wakati anasoma uamuzi wake amesema nakala za uamuzi ziko tayari. Tutakata rufaa kwenda mahakama ya rufani ya Tanzania ili mahakama ya rufani iende ikaangalie kwamba tangu lini kifungu cha nolle prosequi cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA hakikatiwi rufaa. Kwa sababu hata kesi ikishaondolewa kwa nolle prosequi na mkurugenzi wa mashtaka akataka kurudisha kesi, namba ya ile kesi inabadilika au usajili wa ile kesi unabadilika, kwa maana inakuwa ni kesi mpya. Kwa hiyo kutuambia kwamba kuna kesi bado inaendelea mahakamani ni kutafsiri sheria vibaya. Na sisi kupitia kesi hii ya Hashim Ali dhidi ya Pauline Gekul ndio sababu ya msingi ya kutaka tuwe na mahakama huru. Hatuzungumzii kushinda kesi wala kushindwa kesi hapa. Tunazungumzia mahakama kama muhimili ambao unapaswa kuwa huru chini ya ibara ya 107 ibara A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania. Hatuwezi kuwa na mahakama ambayo haiko huru alafu ukategemea upate haki. Hapa tunakuja kutafuta haki. Huo umeshinda kesi au umeshindwa kesi, kama ni maamuzi yanayotokana na taasisi iliyo huru, hiyo inakuwa ni haki. Sasa sisi bado tunaona bado kuna kivuli ambacho kipo nyuma ya mahakama ambacho kinacheza na haki za watu. Kwa hiyo hatutakubali, tutakata rufaa, tunakwenda kuchukua nakala hiyo, na kama muda wa kazi bado unaruhusu, tutaweka kusudio letu la kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara ili tukasikilizwe na Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndiyo yamejiri leo mahakamani. Kama kuna maswali machache niko tayari kuyajibu waandishi wa habari.
Kwa nini kuna kivuli?
Kuna kivuli kwa sababu tunaamini kabisa kwamba aina tu hata ya upatikanaji wa majaji na mahakimu sio huru. Na kwa maana hiyo kama sio huru, ni lazima watakuwa wanawajibika kwa aliyewateua. Hili tunalisema wazi, na ndio maana tumeshakubaliana kabisa kwamba katika nchi yetu mfumo wa utoaji haki jinai ni mbovu, na Mheshimiwa Rais akaunda tume kwa sababu aliridhika kabisa kwamba hoja ambazo zimetolewa na wananchi kulalamikia mahakama si hoja ambazo za kupuuza. Ndio maana ameridhika akaunda tume ya haki jinai, na yenyewe ikathibitisha kwenye ripoti yake kwamba mfumo wa utoaji haki jinai nchini kwetu hauko sawasawa. Haya sio maneno ya Wakili Madeleka, ni maoni na taarifa iliyotolewa na Tume ya Rais ya Haki Jinai.
Swali lingine kama lipo.
Kama ungekuwa umeshinda, ungesema mahakama sio huru kweli?
Nimesema hivi, kama umenisikiliza vizuri, hatuji mahakamani kushinda kesi au kushindwa kesi. Tunakuja mahakamani kutafuta haki. Na haki sifa yake kuu, sifa kuu ya haki kuliko sifa zote ni haki kuonekana ikitendeka. Nolle prosequi ikiletwa mahakamani inamaliza kesi. Wakileta shauri lingine kwa stori zile zile, kesi inasajiliwa upya. Kwa hiyo jaji anasema kwamba ile nolle prosequi bado haijamaliza kesi, kwa maoni yake kwamba ile kesi bado iko mahakama ya wilaya, wakati ukienda ile kesi haipo. Ndio maana mshtakiwa aliachiwa huru. Kwa hiyo hatujaiona haki, na hata kama tungepata haki ya kushindwa, kwa sababu kushindwa pia ni haki katika misingi ambayo iko wazi inaonekana, tungesema hiyo ni haki na tungeipokea kwa mikono miwili. Na ndio maana unaona sheria kwa maana ya katiba chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a inaruhusu kukata rufaa pale ambapo unaona hujaridhika. Kwa hiyo kukata rufaa ni haki ya kikatiba ambayo inathibitisha kwamba haki haikuonekana. Na tatizo la kutokuwa na mahakama huru sio tatizo langu mimi Madeleka, ni tatizo la kimfumo. Majaji wateuliwa na rais, hawashindanishwi na mtu yoyote. Rais akiamka tu kesho akiamua fulani anakuwa jaji, anakuwa jaji. Ndio maana tunataka tupate mabadiliko ya kimfumo katika taasisi za utoaji haki ikiwemo mahakama kupitia katiba mpya.
Kwa maana hiyo, unafikiri kwamba maamuzi haya nyuma yake kuna maelekezo ya kiongozi mkubwa?
Nasema hivi, haya maamuzi hayapaswi kuachwa kama yalivyo, yanapaswa kukatiwa rufaa kwa sababu sio maamuzi sahihi. Ni maamuzi yanayopaswa kuheshimiwa kwa sababu yametolewa na taasisi ambayo inatambulika kikatiba kwamba ni mahakama, lakini si haturidhiki nayo. Sasa kama kuna maelekezo nyuma, hakuna, kuna namna gani, sisi hiyo haituhusu, na ndio maana tumeachiwa haki ya kwenda kukata rufaa kwa majaji watatu waende wakaangalie. Lakini hata huko tusiporidhika, tusipoiona hiyo haki, kwa sababu hapa tunazungumzia haki. Huyu ambaye analalamika kuingiziwa chupa kwenye makalio, huyu ni Mtanzania kama sisi anayehitaji kuhudumiwa kama Mtanzania mwingine yoyote, sio mkimbizi huyu. Kwa tulitarajia haki yake ipatikane mahakamani kwa mahakama kusikiliza kilio chake na sio kutumia taratibu hizi za kisheria hizi kukwamisha asisikilizwe, kwa sababu ibara ya 107a kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Sasa kuna haki amepata hapo wakati asikilizwe kila siku akija mahakamani?
Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani mapingamizi matatu ambayo tumeyaibua mbele ya mahakama hii katika rufaa hii dhidi ya Hashim Ally, pingamizi letu namba 1 limeweza kuwa na mashiko mbele ya mahakama hii, na mahakama ikaelekeza kwamba haikuwa na haja ya kujadili sababu ya pili na ya tatu ya mapingamizi, kwani sababu hii pekee ilitosha na dhahiri kabisa ilitosha kuiondoa rufaa hii mbele ya mahakama hii tukufu. Hivyo basi tunachoweza kusema sasa hivi kwamba Mheshimiwa Pauline Gekul ameweza kushinda tena kesi yake na yuko huru tena kwa mara nyingine, kwa sababu Waswahili wanasema mfamaji aishi kutapatapa. Sisi tunachoamini kesi hii imeisha kwenye macho ya sheria mpaka hapo tutakapopokea labda shauri lingine, lakini kwa sasa tunachoweza kusema Pauline Gekul yuko huru, ameshinda rufaa yake, na rufaa hiyo imeshindwa kwa sababu kuu moja, kwamba mahakama hii imeonekana haina mamlaka kisheria kusikiliza rufaa hii dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul. Kwa sababu gani tulisema mahakama hii haina mamlaka kisheria? Ni kwa sababu kuu moja, kwamba maamuzi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali hayafai kukatiwa rufaa, bali kuna namna nyingine ya kuweza kuchallenge maamuzi hayo, kitu ambacho mleta rufaa kupitia wakili wake au kupitia mawakili wake wao hawakwenda hivyo sambamba na hivyo ilivyokuwa inapaswa. Hivyo basi wao wameshapewa maelekezo leo nini namna ya kufanya. Kama wataamua kufata hivyo, basi sisi tutakuwa nyuma ya Mheshimiwa Pauline Gekul kumtetea mpaka mwisho, kwa sababu si Hashim Ally tu wana haki, bali hata sisi tuna haki, kwa sababu wametuchafua ipasavyo, wameongea maneno mengi ambayo hayana ukweli, na naamini kuna siku ukweli utafahamika, na ukweli utakapofahamika, wote ambao wameongea chochote ambacho hakikuwa na ukweli, basi watapata ile adabu ambayo inatakiwa waipate kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nachoweza kusema mpaka sasa tumeshinda rufaa hii tena kwa kupitia ngazi ya mapingamizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunategemea sasa Haya mambo yafikie mwisho, maana haina haja kila siku unakuja kulalamika kama wewe peke yako ndio utendewi haki. Mahakama iko kwa ajili ya kumtendea kila mtu haki kadri atakavyokuwa anaiomba mahakamani. Kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Na unadhani sasa kutokana na mahakama, ukiangalia mwenendo mzima wa shauri hili, kuna mfumo mbovu wa mahakama uliopo hapa nchini kama upande wa pili unavyozungumza?
Ndio maana nikasema hapo awali kwamba mfamaji aishi kutapatapa. Si kila unachokitaka ukipate katika mahakama, kwa sababu mahakama ipo kwa ajili ya misingi ya kisheria. Kama utaiongoza mahakama vile inavyopaswa, itakupatia kile unachokitaka. Endapo hautaiongoza mahakama kufikia kile unachokitaka vizuri, haitakupatia kile unachokitaka. Haimaanishi kwamba mahakama haijakutendea haki au imefanya kazi yake vibaya, bali wewe ndio ulishindwa kufanya kazi yako vizuri kuiongoza mahakama ikupe kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hoja ya kusema mahakama imepotoka au haifati vigezo vya kisheria ni hoja ambayo ni dhaifu na wala si hoja yenye msingi wowote, kwani mahakama ipo kwa ajili ya kutoa haki kwa kila mmoja. Kwake yeye anaona si haki, kwa mteja wetu sisi ni haki mahakama ilichokifanya. Kwa hiyo bado tunabaki kusema kwamba mahakama imetenda haki, kwa sababu maamuzi ya mahakama ni maamuzi sahihi mpaka pale atakapotenguliwa na mahakama iliyo juu yake.
Upande wa pili unakata rufaa hii leo au kesho, mnachukuliaje?
Ndio. Rufaa ni haki yao kama mheshimiwa jaji alivyosema kwamba rufaa ni haki ya mtu yoyote ambaye hajaridhika na maamuzi ya mahakama. Lakini je, atashinda rufaa hiyo tena? Ni swala la mahakama hiyo ya juu sasa kuangalia. Sawa, kwa hiyo hakuna chochote cha kumzuia yeye kukata rufaa, hakate, kwa sababu hata sisi sasa tumechoka na kelele zake. Nadhani ni wakati wa sisi kufungua, kujua namna gani bora ya kudili na huyu mtu katika njia zingine, kwa sababu kama yeye analipa kuchafua wengine, na sisi tutamwambia kwamba hicho unachokifanya si sahihi.
Unadhani labda ndani ya kesi hii au nani mwenendo mzima wa shauri hili kuna mambo ya kisiasa ndani yake?
Labda upande wao wana vigezo hivyo vya kutumiwa kisiasa kumchafua mwenzao, kwa sababu siamini kabisa kwamba vitu ambavyo ni vya kimahakama unavichukuaje na kwenda kuviposti katika mitandao ya kijamii. Mimi nadhani kuna watu wanamtumia kisiasa, ndio maana anaamua kuja front yeye, lakini kitu ambacho si sahihi.
Hivi karibuni alionekana kwenye jukwaa la Chadema akizungumza hadharani kabla ya maamuzi ya nani. Swala hili mnalichukuliaje?
Tuliona, nadhani alikuwa na nia ile ile ya kumchafua mteja wetu. Hakuna kingine zaidi ya nia hiyo yake ya kumchafua mteja wetu ambayo imekuwa moja ya ajenda zake kwa mwaka huu. Kwa hiyo nadhani mtu huyu anapaswa pia kuchukuliwa hatua. Sawa, ni hatua gani? Sisi tukishakaa na jopo la mawakili tutajua ni hatua gani tutamchukulia huyu ambaye anafanya hivi vyote. Kwa sababu tunachoamini hakuna mtu aliye juu ya sheria, hakuna mtu anayepaswa kumuongelea yoyote chochote ambacho hana uthibitisho nacho au mahakama haijasema. Kwa hiyo kama unaamka tu asubuhi unafikiria kusema kitu fulani, nadhani kuna namna yako bora ya kupewa elimu au kufundishwa kwa mujibu wa sheria.